Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Wahid Hamisi Saidi. Mimi ni mmoja, ni ndugu kati ya wale ambao wako maabusu Ukonga. Ni mmoja kati ya ndugu ambao wako maabusu walioko Ukonga takriban 186 ambao wanashikiliwa na kesi ya ugaidi. Wapo takriban kwa muda wa miaka 8 mpaka 9 sasa hivi. Ndugu yangu toka anashikiliwa hadi hivi sasa naongea takriban miaka 9, maana 2014 hadi leo ni miaka 9. Bado kesi yao ikiwa haijulikani mwanzo, kwa kuwa tushawaona wamekamatwa mwanzo tumeona, ila tunapofuatilia ni kesi ambayo hatujui hatima yake nini, kwa sababu hatuambiwi kesi yao inasomwa lini. Tunavouliza tunaambiwa hata miaka 300 inaweza ikachukua. Ni majibu ambayo kidogo ni shida, hayatupi picha halisi ya nini kinaendelea juu ya ndugu zetu hawa. Lakini pia kumekuwa na sintofahamu kubwa, kwa sababu sisi kama familia au ndugu ya hawa ndugu zetu ambao wale wameshikiliwa hadi leo, tunapata shida sana na tunaumia sana, tuna huzuni kubwa, hali ya kuwa tunafahamu kabisa tuko kwenye nchi salama ambayo inaongozwa na sheria za nchi hii, watu wake sisi tunaishi kwa upendo na amani, lakini kinachoendelea juu ya hii kesi hadi hivi sasa tunazungumza, hatujajua hatima ya hawa ndugu zetu toka mwanzo wanashikiliwa hadi hii miaka imepita sasa hivi, nini kinaendelea, nini kitaendelea, kiukweli hatujui kinachoendelea. Haya ni majonzi makubwa yanayotupata na ni huzuni kubwa kabisa. Lakini pia ndugu zetu hawa bado wako kwenye matatizo ambayo wao kama wao wanayapata, na tunafahamu wote kwamba hii nchi inaongozwa kwa sheria zote na hata mahakama ambazo zinaamuru nini kiendelee au hawa watu wanastahili kuwa wako kwenye kundi gani. Maana mtu anaposhikiliwa huwa anakuwa na mambo mawili, anakuwa na option mbili tu. Anaweza akaachiliwa huru kwa kutizama kile ambacho ameshikiliwa nacho, anastahili moja kati ya mambo mawili kuwa ayapate huyu mtu, ima kuwa hana hatia juu ya hicho ambacho ameshikiliwa nacho, au kuonekana na hatia juu ya kile ambacho ameshikiliwa nacho. Hichi ndicho ambacho sisi tulikuwa tunatarajia kwamba serikali au sheria, vyombo vya sheria vingeweza kusimamia kwenye taratibu hizo ambazo ziko wazi, zinafahamika, na hata sisi wenye ndugu wakati wanakamatwa ndugu zetu wanashikiliwa, kitu ambacho tulikuwa tukitarajia ni kwamba wao wamefikishwa kule, upelelezi ukimalizika, wakijiridhisha, wakishaona kwamba wanastahili kwa hichi ambacho wameshikiliwa nacho, basi haki itendeke ili mambo yawe sawa, kwa sababu ni Watanzania kama sisi tulivyo Watanzania, na tunafahamu kwamba hakuna aliyokuwa juu ya sheria kwenye hii nchi, hakuna aliyokuwa juu ya sheria, wote tuko chini ya sheria. Maanake sheria lazima ifanye kazi yake kama ilivyo. Sheria lazima ifanye kazi yake. Inafikia mtu upelelezi tu 2014 hadi 2020, yani mtu yuko kwenye upelelezi mpaka nafikia anafia gerezani, anafia kwenye mahabusu, ameshikiliwa kama ni mahabusu, bado upelelezi unaendelea, anakufa huko huko aliko toka ameshikiliwa 2014. Yupo ndugu yangu pale, yupo ndugu yangu ambaye mpaka mwaka jana amefariki kule, amefia kule kule na tumemzika. Na huyu si mwingine, huyu ni Ayubu Chikau, huyu ni Ayubu Chikau huyu. Huyu ni Ayubu Chikau ambaye mwaka jana tumemzika. Hii hali mpaka lini itakuwa? Mwisho wake kikomo ni lini? Tunaishauri serikali, tunashauri serikali Ione kuwa ina uwajibu wa kusimamia sheria zake kama vile inavyotaka sheria, na wale wasimamizi wa sheria wawe ni watu ambao ni waadilifu. Tunaona zipo kesi nyingi sana, watu wapo, upelelezi wao hauchukui muda mrefu na wanakuwa huru, wanaendelea na kazi zao. Wale maskini ya Mungu wana familia zao zinateseka kila kukicha, majonzi. Tunafahamu ni nguvu kazi ya nchi, lakini bado hapaoneshi kabisa dhamira ya kwamba ile haki inatakiwa isimamiwe kama ilivyo. Inahuzunisha sana. Mimi binafsi nahuzunika sana, na si tu mimi, najikuta vile kama vile ni mtu ambaye nimenyimwa uhuru, wakati tunajua kabisa kwamba nchi yetu ni nchi ya uhuru, nchi yenye amani, nchi ambayo inatakiwa watu wake waishi hivyo. Manake sheria manake lazima ichukue mkondo wake. Kama sheria inakuwa juu ya watu, manake kunakuwa na watu wanakuwa chini ya sheria. Watu wote inatakiwa tuwe chini ya sheria na si juu ya sheria. Kama kuna watu sasa wanaonyesha kwamba wanakuwaga juu ya sheria na si chini ya sheria, hasa hii tutafika wapi? Naishauri serikali tena na ninaiomba serikali, nafahamu serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni sikivu sana, nafahamu hicho kitu, na nashauri hebu wapitie tena haya mambo, na nashauri wapeleke, waunde mswada juu ya hichi kitu ambacho kipo hasa kinachohusu watu, unde mswada, wapeleke mswada unaohusu mambo ya ugaidi. Mbona tuna mifano hai tu ya nchi hata zenzetu karibu tu majirani hapa. Hata kesi ingekuwa ya kuua basi inakuwa na nini? Mtu anapata nini kesi hata iwe ya kuua anakuwa na dhamana, huku kesi inasikilizwa, dhamana na kesi inasikilizwa. Naomba shauri serikali ipeleke mswada wa hili jambo. La pili, hii nchi haina dini, lakini watu wake sisi tuna dini zetu. Sisi watu wake tuna dini zetu. Iweje leo kwamba ukitizama 99% mpaka 100 hii sheria ya ugaidi huwa ya bana upande mmoja, ni pande moja tu. Serikali tizameni tena hili swala. Hakuna asiotaka usalama na amani wa hii nchi. Tunapenda sana tuishi kwa amani, tunapenda sana watu waishi chini ya sheria na hatupendi watu waishi juu ya sheria. Kama inapelekea mtu anakaa mahabusu miaka 9, miaka 8, hapa nini kinaendelea? Naiomba sana serikali, naishauri pia serikali itizame tena kwa jicho jengine hili swala la hawa ndugu zetu ambao bado hii leo wanashikiliwa huko kwenye magereza. Wapo pale Ukonga ndugu zetu 186 wapo, na hadi leo na sintofahamu bado inaendelea, haijulikani lini kesi itasomwa, wakipelekwa wakirejeshwa. Hivi serikali haijaona hili tu? Serikali hii si sikivu hii? Serikali ni sikivu. Je, hili swala wanalitazama vipi hili swala? Wale ni watu wenye haki zao kabisa kwenye hii nchi na ni Watanzania, si watu wa Uganda wale, si watu wa Nairobi wale. Kwa nini serikali sasa isione kwamba ina jukumu la kusimamia sheria hizi za nchi hii na sheria zote zilizowekwa kwenye kila sekta, na mtu akawajibika kusimamia zile sheria inavyopaswa? Naishauri sana serikali, naiomba sana, nafahamu serikali yetu ni sikivu, nafahamu hicho kitu. Hili swala limekuwa ni swala lenye majonzi miaka mingi, ikienda ikirudi.
Hakuna mafanikio kila tukienda tukitizama, mpaka mambo mengine huwa yazuiliwa. Yanayofanyika kule ni mambo ambayo serikali yenyewe inafahamu vizuri. Wanapoendesha mafunzo kwa wale maaskari wanafahamu, na ndio maana kuwepo na vitengo bana. Hawa ni kitengo fulani, kitengo fulani, inafahamika vizuri. Kwa hivyo kitengo fulani kinapopelekwa sehemu fulani huwa inajulikana kazi yake ni fulani, tunafahamu. Kwa hivyo hata watu wanapokaa kwenye mahabusu na magereza, baadhi ya watu sisi tufahamu kwamba kinachoendelea ni hichi, tunafahamu. Lakini je, hamuoni kwamba hichi ambacho kinachoendelea hapa cha kutofanya haki ile inayostahili hasa kwa hawa mahabusu walioko gerezani hadi leo, miaka 9, miaka 8, mtu yuko magereza, yuko mahabusu, hamuoni kuwa bado hawa watu hawatendewi haki na ni Watanzania wenye familia zao ambao ni taifa la kesho, tunaweza kusema ni nguvu kazi ya taifa. Naishauri sana serikali na ninaiomba, nina huzuni na nina majonzi makubwa tangia ndugu zetu hawa wameshikiliwa. Wapo walioshikiliwa na miaka 7, 8, 9, wapo bado mahabusu, bado haijulikani hatima yake, hatujui lini. Maskini ni Watanzania sie tuko kwenye nchi hii yenye amani, yenye upendo, na tunasisitizwa sana tuishi kwa mapenzi. Lakini je, hawa ndugu zetu ni lipi ambalo kama sheria kama ziko wazi zina kwamba 1, 2, 3, hawa watu wameshikiliwa miaka 8, miaka 9, upelelezi miaka 9, miaka 9 kweli, miaka 9 upelelezi bado tu. Serikali ione umuhimu, itizame kwa mara nyingine tena kwa mifano hii ambayo ipo tu kwenye nchi jirani nilosema mwanzo. Mtu dhamana hata akiua, tuiombe serikali ipeleke mswada huu, mswada wa mambo ya ugaidi hii, kwamba haina limit ya utafiti mpaka miaka 300, alafu mtu nakwenda na kujibu tu. Tunaiomba sana serikali, tunaiomba sana serikali na tunaishauri serikali kwamba serikali ione, na kwa sababu ndo yenye mamlaka isimamie, na wale wasimamizi wa hizo sheria wawe chini ya sheria na si juu ya sheria. Kuwa juu ya sheria ni kuharibu na kuvuruga kila kitu, kwa sababu inakuwa ni uonevu. Sasa mtu tuko kwenye nchi hii tunaishi sie, tunafanya hivi mtu, lakini bado haki yake manake anashindwa kuambiwa ni nini amefanya, anastahili kitu gani. Kwa sababu kama mtu anakuwa upelelezi umekamilika na kila kitu, mnajiridhisha bwana, hii wewe muwe na uthibitisho kamili, uthibitisho uwepo bwana, usikilize huyu huyu huyu, vithibitisho vya tulichomkamatia kwamba ni ugaidi 1, 2, 3 vithibitike kiuhalisia wake ulivyo. Tutafahamu na tutasikia kwamba huyu mtu kwa kitu hichi, kwa kuthibitika huku, ithibati hii ya jambo ambalo tulimemshikilia nalo, anastahili kuwepo hapa, anastahili kufungwa. Huyu hana shida, tulimemshikilia kwa hichi, upelelezi umefanyika hivi, hana hatia, aachiliwe, aendelee kukaa na familia yake. Familia zinateseka. Kwa hivyo ni shauri serikali na iombe sana, nafahamu serikali ni sikivu, najisikia uchungu sana na huzuni kubwa, kwa sababu ni miaka mingi, kila kukicha wao unalala mtu alafu unashtuka, hujui ni nini kinatokezea, hatima ya hawa watu ni nini? Ndugu zetu wameshikiliwa miaka mingi, ripoti zao zikoje? Mpaka tunafuatilia kila kukicha kukicha kukicha, unafuatilia upewi majibu ambayo yanajitosheleza kwa kweli, kwa sababu unapoambiwa upelelezi haujakamilika, maana watu wataendelea kukaa hawajui hatima yake, watu wana familia zao, walikuwa na kazi zao. Basi ione serikali sikivu, na tuishauri serikali itizame tena, ipitie tena, itizame kwamba bwana, hawa watu imefikia sasa hatima, ifikie muda wa mwisho kwamba yule ambaye anastahili hili jambo kwa kweli ithibati imethibitika kwamba kweli ameyumkinika na jambo fulani, basi ahukumiwe kwa kile ambacho ni kweli kabisa amethibitika nacho, na yule ambaye hastahili aachiwe kama alivyo, aendelee na shughuli zake na watoto wake na familia yake.
Kwa jina anaitwa Zaujia Kikoto kutoka Mwandege, wilaya ya Mkuranga.
Mimi hapa ni mama wa watoto 10 ambao watoto hawa mpaka sasa tunasema hawana baba na hawajui mpaka sasa baba yao yupo wapi. Tangu mume wangu huyo amekamatwa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2017 akiitwa jina Maulidi Saidi Mbonde. Alikamatwa katika mazingira ya kazi yake tu, yupo katika kazi yake, wakaja wakamchukua. Mpaka sasa hivi sifahamu yuko wapi. Kwa hiyo mimi kama mimi nahangaika na watoto. Mimi kama mimi ni mlezi wa watoto na nilikuwa najitahidi kwa biashara na kazi ndogo ndogo. Mpaka sasa kutokana na mawazo nimeenda kukutana na shida ya pressure. Pressure imepelekea mpaka mirija ya moyo ya kwangu imesinyaa. Mpaka sasa hivi naomba Mheshimiwa Rais unisikilize kilio changu mpaka sasa hivi katika watoto hao, na watoto 6 wote wanasoma. Hawa watoto watatu wamemaliza shule sasa hivi darasa 7, na mafomu yao haya hapa nimetoka kuyachukua ili mradi nipite, naomba msaada watoto wangu wapate kwenda sekondari. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali inisaidie kutokana na watoto hawa naishi nao vipi, na mimi mwenyewe nishakuwa na maradhi kama hayo. Na katika watoto hao yupo mmoja wapo ambao ana maradhi ya sickle cell tangu alipozaliwa mpaka sasa bado nahangaika naye. Na yeye baba kama baba ndo alikuwa mwenye majukumu yote ya kuhangaika na familia yake. Mpaka sasa sifahamu yupo wapi, na nimeshazunguka kwa kila sehemu, sio vituoni, sio magerezani, mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi nimefika, ambayo ipo Posta, lakini jibu naambiwa bado upelelezi unaendelea, na sielewi upelelezi huu utaisha lini, na upelelezi huu unaendelea wakati mtu huyu yupo wapi? Sifahamu mtu aliko, sifahamu ana tatizo gani, sifahamu ana kesi gani mpaka sasa hivi. Naomba serikali kama serikali, Mama Samia Suluhu, wewe ni mwanamke mwenzetu ambao unajua uchungu wa mtoto na uchungu unapokuwepo katika mume anapokuondoka au mtoto wako. Kwa hiyo naomba nisaidie serikali kama serikali. Naomba sana kutokana na mazingira niliyokuwa nayo. Naishi nyumba ambayo hiyo nyumba ni mtihani nimepewa tu wakati alipokuwa mwenyewe alikuwa amepanga. Kutokana na kushindwa kupanga nimepewa nyumba chumba kimoja tu na nusu, naishi na watoto wangu wote. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali, naomba inisaidie. Mama Samia, ingia uchungu, jisikie kama wewe. Je, ungelikuwa kama wewe ungefanyaje kutokana na mazingira kama haya? Leo hii watoto hawa wanahangaika, watoto wamekuwa mayatima, watoto wanateseka, wanakuwa watoto wa mitaani mpaka sasa hivi. Naomba Mheshimiwa Spika aliyekuwepo juu ya ngazi ya juu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, wote naomba mtusikilize vilio vyetu akina mama. Watoto wamekuwa mayatima, watoto wamekuwa watoto wa mitaani, na ikiwa baba zao wengine wapo magerezani kama hivyo inavyosemekana, matatizo mengi yanawakumba watoto nyumbani, wanateseka, wengine ndio kama hivyo hawaeleweki mpaka sasa hivi wako wapi. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Rais nisaidie ili watoto wangu hawa wapate msaada wa kusoma. Hapo darasa la 7 ndo hao wapo watatu wanaingia form 1. Kuna watoto watatu, wawili darasa la 5 anaingia, na kuna mmoja ambao aliyomwacha babake ana miaka 2 anaingia darasa la 2. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni katika wale ambao wana ndugu zao huko magerezani. Nimetamka neno magereza nikimaanisha kwamba ndugu zetu wapo wengi sana na mikoa tofauti tofauti. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Ndugu zetu wameshikiliwa kwa muda mrefu na wamo ndani ya magereza tofauti. Kuna wengine wako Mwanza, kuna wengine wako Ukonga, kuna wengine wako Arusha, kuna wengine wako Tanga. Na ukitathmini watu wote waliokamatwa na wanaohusishwa na jambo hilo la ugaidi ni Waislamu. Sisi Waislamu tuna nini? Sisi Waislamu tuna nini?
Sijapataona vitu vinavyotia uchungu sana kama jambo kama hili, inatia uchungu sana. Mimi ndugu yangu Abasi Ayubu Mkanda ananitia uchungu sana pindi pale alipokumbwa na mkumbo huo usiokuwa na mwisho na malengo yake yakawa yamekatika. Kijana mdogo sana kuja katika lengo la kusoma, lakini masomo yake yameishia hapo. Mpaka leo nazungumza toka mwaka wa 15, 2015 amekamatwa mpaka leo. Juhudi zimefanyika lakini hazina natija. Serikali tunaiomba, sisi hatuna uwezo, na laiti tungekuwa na uwezo tungewatoa, lakini hatuna uwezo. Hilo jukumu liko zidi yao, iangaliwe na huruma. Kumbuka wale ni binadamu kama walivyokuwa wao. Sisi ndugu zao, ilifuatilie ilimalize, kwani hakuna lenye kushindikana dhidi ya serikali. Hakuna lenye kushindikana, wanaweza kulimaliza, basi walimalize. Anayestahiki basi, na isiyostahiki basi. Tunaiomba serikali kwa pamoja, sisi ndo wenye ndugu ambao wako huko. Tumekwenda sana, tumekwenda sana, tumekwenda sana, kila siku miguu haiishi kwenda huko kuangalia. Uchungu unatupa kibaya zaidi, wengine familia zao zimeharibika kabisa. Hilo ndilo linasikitisha sana. Mara nyingine naiomba serikali, sisi hatuna uwezo, ila wao wana uwezo, waliangalie walimalize.
Na kaka yangu aliyokuwepo gerezani kati ya mahabusu waliokuwepo gereza la Ukonga 186. Mahabusu huyo kaka yangu anaitwa Ali Nasoro pamoja na kaka yangu mwingine Juma Zuberi. Wamekamatwa toka mwaka 1900, toka mwaka 2014. Inamaanisha mpaka hivi sasa wana miaka 8 ndani au 9. Lakini toka wamekamatwa mara wanapelekwa magereza, wanapelekwa mahakamani, ukienda kule wanakuambia kesi zimeahirishwa, upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo tumefuatilia na tumeangalia mpaka hivi leo maamuzi hakuna, zidi ya sababu ndogo ndogo kama hizo ambazo naambiwa kwamba mkate wameukamata, mkate ndani una silaha 9. Lakini jambo la kushangaza kwa sababu mkate tunanunua pale pale duka la magereza, na wakati tunaponunua kuna maskari ndani na nje, na kuna mageti matatu. Kuna geti la kwanza tunalopita, kuna geti la pili tunasachiwa, la tatu tunasachiwa pale ndani wakati tunawakabidhi vile vitu ambavyo tunavyovinunua. Hakijawahi kutokea kitu kama hicho kusema kwamba mkate tumebeba risasi 9. Kwa hiyo hichi kinatusikitisha na kinatushangaza, lakini tukikaa tukifikiria tunaona kama ni sababu ndogo ndogo za msingi hizi ambazo zinazotaka kupatiwa kwamba ndugu zetu waendelee kukaa ndani. Na kuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naomba unisikilize kwa makini na kilio hiki cha siku nyingi, kiasi kwamba tulikuwa tunanyamaza kimya kwa kuamini kwamba mpo na mtalifanyia kazi, lakini tunaona ukimya umezidi. Leo mpaka leo tumeamua kwamba tuje hapa kukuambia utusikilize kilio chetu, Mheshimiwa Rais na viongozi waliobakia wote, wamama wenzio tunateseka. Leo hii nimeachiwa watoto. Juma Zuberi ameacha watoto 4, Ali Nasoro ameacha watoto 2. Lakini kwa bahati mbaya Ali Nasoro alipokamatwa na kukaa baada ya miaka 2 mke wake kwa mawazo amekufa. Mpaka leo watoto hao naumia. Lakini kikubwa na kuomba mheshimiwa, sababu hizi ndogo ndogo sisi hatuzielewi. Lakini kuelewa zaidi endapo kesi hizi zitaenda mahakamani na zitasikilizwa, ndipo huo mkate utajulikana kama ulipelekwa na risasi, kama walikuwa na simu kumpigia huyo waziri wa mambo ya ndani, Na kama waliandika hiyo ramani, kesi inapoenda mahakamani ndipo vitu hivyo vyote vinajulikana. Kama kweli itajulikana kuwa kweli, na kama si kweli basi hawa watu waachiwe huru, warudi nyumbani watusaidie majukumu. Hilo ndilo ombi langu Mheshimiwa Rais, naomba utusikilize. Kisha nikikaa nikifikiria, Tanzania ni nchi ya amani na utulivu. Tanzania ni nchi yetu huru, tuna uhuru wananchi wake. Lakini pia Tanzania au serikali haina dini wala ukabila. Lakini leo ili jambo kila ukisikiliza unasikia ugaidi, lakini gaidi ni Muislamu. Ili jambo linanishangaza, silielewi. Lakini pia kuelewa kwangu, endapo wale watu watapopelekwa mahakamani na wataposikilizwa, inawezekana nikaelewa. Naomba Mheshimiwa Rais unisikilize kwa makini na naomba ulifanyie kazi ili jambo.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.